Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson leo Aprili 12 mwaka 2022 amepata wageni katika ziara ya kikazi ambao ni ACP Hamed Hamis Makarani ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA na viongozi wa mamlaka hiyo ambao waliongozana na mwenyeji wao naibu mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia Mapambano na Rushwa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye. Kikao kazi hicho kimefanyika katika ofisi za ukumbi wa Bunge zilizopo jijini Dodoma. Akizungumza na ugeni huo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amewataka Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya weledi ili kusukuma gurudumu la mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini.
Taasisi nyingine zote zinawategemea sana ninyi, na kwa hivyo tuseme haiyumkiniki mtu anapoleta kesi yake au analeta hoja yake TAKUKURU, alafu anajikuta kwamba huko TAKUKURU anakutana na mtu tena ambaye na yeye tena ni changamoto kama ambavyo kule alikokimbia. Yaani anakuja yeye kutoa taarifa kwamba kule sijui amenifanya nini, huku nako anakuja kukutana na mtu ambaye yule mtu alishafika na huku tena. Kwa hiyo mazingira kama hayo si mengi, na ndio maana nimeanza kwa kuwapongeza. Lakini hizo changamoto zipo na zipo si kwa ukubwa, lakini kwa sababu taasisi hizi zipo kwa ajili ya hayo, tunatamani hata hayo yasiwepo. Kwa upande wetu sisi wanasiasa, pengine changamoto inakuwa kubwa zaidi kwa sababu mtu anaweza kuwa amelifanya hilo jambo. Kwa hiyo ni halali kabisa taasisi hizi zikichukua hatua. Na mwingine anaweza kuwa hajafanya, amesingiziwa kwa sababu za kisiasa. Kwa hiyo taasisi zinaanza kuchukua hatua na yule mtu anaanza kuona namna ambavyo anaonewa. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mmepata taarifa na mnataka kuzifanyia kazi hizo taarifa, lakini taarifa zimekuja kwenu kutokea kwa mtu ambaye kimsingi sio kwamba anatafuta haki, anatafuta kumharibia mtu mwingine. Aambiwe tu kwamba fulani akamatwa na TAKUKURU, gazeti liandikwe, akamatwa na ZAECA. Kwa hiyo gazeti tu liandike, alafu yeye anaridhika kwa sababu tayari wananchi wanawaza oho, huyu tena balaa gani. Kwa hiyo hayo nayo yanakuwepo, lakini kwa sababu lazima pia upime kipi ni kikubwa. Kazi kubwa inayofanyika lazima tuitambue kwamba taasisi hizi mbili zinafanya kazi kubwa sana.
Vilevile aliendelea kuwaasa ZAECA na TAKUKURU kuchunguza kwa umakini taarifa za vitendo vya rushwa zinazoletwa ofisini, hususan taarifa zinazoletwa kipindi cha uchaguzi na kujihakikishia ukweli wa taarifa hizo.
Hizi changamoto zinazojitokeza hapa na pale, kadri mnavyozipata lazima muendelee kuzifanyia kazi, kwa sababu hasa hizi za kisiasa lazima kabla hamjachukua hatua za hizo taarifa, nyinyi ni watu ambao hapa nimeona wakurugenzi wa uchunguzi na mambo kama hayo. Kwa hiyo lazima muwe mmejiridhisha kidogo, hasa kwenye nyakati za uchaguzi, kwa sababu kunakuwa na mambo mengi. Mtu kafika leo hapa kuja kuripoti, basi saa 2 baadaye mtu kashawekwa, ama kama sio kuwekwa basi kaitwa. Kabla mtu hajajiridhisha, hivi hapa, hebu ngoja kwanza nitazame. Na wakati mwingine lazima niseme, wanasiasa tunatofautiana, kuna wanasiasa wenye nguvu na kuna wanasiasa ambao nguvu zinatofautiana. Kwa hiyo pengine mleta taarifa ana nguvu kuliko yule ambaye taarifa zake ndio zimeletwa. Kwa hiyo lazima sasa taasisi ifanye kazi yake ile ya kitaasisi, kwa sababu pungufu ya hapo manake utasema sasa huu nisipochukua hatua ndani ya muda huu itaonekana na mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo sasa ni zile changamoto ambazo ni za kibinadamu, na ninyi lazima mzifanyie kazi, na nyinyi mnapoendelea kuchunguza watu wengine, nyinyi kwenu tunatamani kuwe kusafi kabisa, asiweko mtu anaambiwa yule kule TAKUKURU bwana, lakini yuko fulani, yule bwana kule ZAECA, lakini yupo fulani, umemkuta nani? Nimemkuta fulani, sawa basi umeumia. Kwa hiyo namna hiyo.
Wakati huo huo, TAKUKURU na ZAECA wamesaini hati ya makubaliano ya ushirikiano, yani MOU, yenye dhamira ya kuongeza ushirikiano wa karibu zaidi baina ya taasisi hizi mbili, kwani rushwa ni swala mtambuka. Makubaliano hayo yamesainiwa na Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU CP Salum Hamduni na Mkurugenzi Mkuu wa ZAECA ACP Hamed Hamis Makarani katika ofisi ya TAKUKURU makao makuu jijini Dodoma.
Rushwa ni swala mtambuka, na ndio maana tumekutana hapa sisi vyombo viwili vya udhibiti kwa maana ya ZAECA na TAKUKURU kwa ajili ya kuweka makubaliano ya ushirikiano. Na basically makubaliano yetu yamejielekeza kwenye mambo makubwa matatu. Kwanza ni kuongeza ushirikiano katika udhibiti na mapambano dhidi ya rushwa na makosa ya uhujumu uchumi kwa maana ya Tanzania bara lakini na Tanzania visiwani, lakini pia kushirikiana katika kudhibiti au kupambana na vitendo vya rushwa ikiwemo kufuatilia na kutaifisha mali au mazalia yanayotokana na vitendo vya rushwa kwa kuzingatia misingi ya kisheria. Lakini pia makubaliano haya yamejielekeza zaidi katika kuimarisha uadilifu, uwajibikaji pamoja na matumizi sahihi ya rasilimali za umma. Ndugu waandishi wa habari, tunaamini kupitia makubaliano haya taasisi hizi mbili zitashirikiana katika nyanja mbalimbali. Tumekubaliana kushirikiana katika swala zima la mafunzo, kubadilishana uzoefu na wataalamu, kushirikiana katika utekelezaji wa mikataba ya kikanda na kimataifa, lakini pia tumekubaliana kufanya tafiti kuhusiana na masuala ya rushwa hasa katika sekta muhimu kwa lengo la kuelimisha lakini kuziba mianya ya rushwa kabla haijatokea. Lakini pia kuwa na mikakati ya pamoja ya kuhakikisha kwamba rushwa ndani ya Tanzania kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani inadhibitiwa. Na tunajielekeza zaidi katika swala zima la udhibiti, na pale ambapo udhibiti umeshindikana basi tunakwenda kwenye kupambana kwa maana ya kuchunguza na kuprosecute wale wote ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Na tunaamini kupitia ushirikiano huu vitendo vya rushwa hapa nchini kama sio kumalizika basi vitapungua kwa kiwango kikubwa.
Makubaliano haya ni muhimu kwa sababu mbili tatu. Moja ni kwamba kazi zetu zinalingana. Mamlaka yangu mimi inachunguza masuala ya rushwa na uhujumu uchumi, na mamlaka ya kamishna pia inafanya mambo hayo hayo. Kwa hivyo kulikuwa na kila sababu ya kukubaliana ili baadaye tuweze kushare uzoefu na kila kitu. Wenzetu wao mamlaka yao ni kongwe, imeanza siku nyingi na uzoefu katika kila eneo. Kwa hivyo makubaliano yetu haya yatawezesha sasa kile walichonacho wenzetu na sisi pia tukipate, na kile kidogo tulichonacho sisi katika elimu na wao pia wakipate.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, ni matumaini yangu umefuatilia ziara hii ya kikazi ya viongozi wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar tangu mwanzo hadi sasa. Mtazamaji, rushwa nchini Tanzania sio swala la muungano, lakini kwa kuwa vitendo vya rushwa havina mipaka, taasisi hizi mbili wameingia katika makubaliano haya ili kufanya Tanzania iwe sehemu salama ili kuvutia wawekezaji na kukuza uchumi wa taifa letu. Mpaka hapo hatuna la ziada kwa leo. Tunakusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Hadi wakati mwingine na kuaga kwa heri. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.